Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Yes, mambo vipi bwana, karibu kwa mara nyingine Mino TV. Kama ilivyo ada, hapa ni chimbo pekee ambayo tunakupa exclusive mbalimbali kutoka kwa mastaa, lakini wadau mbalimbali ambao ungependa kuwaona kupitia vio vyetu. Na this time tumekuja kumtembelea mshikaji wetu hapa EmeSax, mmoja kati ya vijana ambao wanakuja vizuri sana kwenye upande wa muziki. Yeye ni jamaa ambaye anafanya saxophone, ni saxophonist nadhani hivyo ndivyo anavyoitwa. Ni mshikaji ambaye anapiga sana ile kitu kwa uweledi na ana experience kubwa sana. Amekuwa akifanya kazi na wasanii mbalimbali ikiwemo Alikiba, ni msanii ambaye anapenda sana kumtumia nowadays kwenye shows ambazo anafanya live band, lakini pia Marioo, Bad Nation kwa ujumla, kwa kuwa hata Haba Process anapenda sana kumtumia katika projects mbalimbali za wasanii ambao anaenda kufanya studio session kwake. So amekuwa akifanya kazi pia hata na wasanii wa WCB like Mbosso, amefanya naye kazi kadhaa. So leo tunataka aweze kutuambia mambo mengi, lakini pia tushare historia yake kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ametoka wapi na kwa nini leo yuko Dar, na amefanya kazi na wasanii wengi, mafanikio yake amefikia kiwango gani, nani anamlipa pesa nyingi. Tunamuona yuko karibu sana na Alikiba, kasainiwa Kings Music, hao inakuwaje, na nani alikuwa kwanza kumpa show na mashavu mengine mbalimbali ambayo anayapata. Je, ana management au inakuwaje? Nadhani ni mengi sana ambayo ungependa kuyajua kutoka kwa EmeSax. Kabla sija kupeleka ndani kwenda kuzungumza na EmeSax, labda uzisikilize hizi ni challenge mbili tatu ambazo amefanya ambazo zitakufanya wewe kumjua zaidi kwamba EmeSax ni nani. Mimi ni Nondo Official, kama ilivyo ada, kazi yangu ni kuhakikisha nakupa exclusive mbalimbali kupitia hapa hapa Mino TV. Unaweza kunifollow kwenye Instagram kama Nondo Official bila kuweka underscore, usiachanishi. Lakini pia Mino TV unaweza kutufollow kwenye Instagram kama Mino TV underscore TZ. So mwanangu sana nyuma kamera anaitwa CJ au Coin Boy, au sio mwanangu? Yes, karibu sana mpenzi mtazamaji wa Mino TV, asante kwa kuendelea kuwa pamoja nasi. Kama ilivyo ada, sisi kazi yetu ni kuhakikisha tunaendelea kuhabarishana mambo mbalimbali ambayo ungependa kuyafahamu, na mimi naitwa Nondo Official na hii ni Mino TV. Unaweza kutufollow kupitia Instagram kama Mino TV underscore TZ, lakini pia unaweza kunifollow kama Nondo Official, usiweke underscore. So tuko hapa kuzungumza na mwanetu ambaye amekuwa mmoja kati ya viburudisho vikubwa sana kwenye masuala mbalimbali ya sanaa, muziki, kwenye harusi, mapati mbalimbali tumekuwa tukimuona. Anaitwa EmeSax. Nimekosea jina bro?
Hapana, hujakosea mwana.
EmeSax au sio?
Mm.
Yeah, Eme ni mmoja kati ya washikaji ambao nowadays tunawaona wakiwa karibu sana na wasanii wa Bongo Flava, lakini tunaona akipata mialiko sehemu mbalimbali za burudani. Sasa tumeona leo tuje kuzungumza naye kwa sababu kuna mambo mengi sana ambayo naamini leo utayafahamu kupitia Mino TV. Eme anaonekana sana na Alikiba, Marioo, anafanya challenge za wasanii wengi kupitia hichi kidude hichi, labda wakione kwanza. Hichi ndio kinaitwa saxophone, eh?
Saxophone babu.
Saxophone.
Yeah, sure.
Eme vipi?
Poa.
Kama kawa.
Kama kawaida mwanangu.
Umepoa sana kaka.
Nashukuru sana mwanangu.
Yeah, life inaendeleaje?
Maisha yanaenda vizuri, namshukuru Mungu na kiukweli nimefurahi sana kuona ujio wenu Mino TV. Yeah. Nimefurahi sana siku ambayo mmeni DM kuomba appointment na kuja kuzungumza na nini. Hii kwangu ni kubwa sana unajua. Yeah.
Okay, na sisi pia tunashukuru sana kutupokea nyumbani kwako. Unajua matajiri kama nyie mnaishi majumba haya ya kifahari na kuwa ngumu sometimes kwa approach mtu kama ulivyotukaribisha.
Matajiri.
Asante mwanangu.
Hongera sana, unafanya poa.
Nashukuru.
Oh, vipi, unaonaje kiwango chako kwa sasa? Umefika pale ulipopataka?
Ah, hapana, bado bado sana yani. Kuna sehemu ambapo napataka, of course bado sijapafikia. Of course ninachomshukuru Mungu ni kwamba niko kwenye process na nina enjoy process ambayo niko nayo.
Of course, kama nilivyowaeleza wadau wetu hapo awali kwamba we ni mwanaburudani na hichi ndo kifaa ambacho unatumia kuwaburudisha watu, na kwa kweli kwenye upande wa muziki sana na kuona ukiwa na Alikiba, lakini pia nimewahi kushuhudia kwenye show moja ya Marioo aliyofanya pale Warehouse Masaki. So nataka kwanza tuanze kwa kuzungumzia historia yako ya hustling, namna ulivyoanza kukisomea hichi chombo, kwa sababu mimi nisiwe tu muongo, mara ya kwanza kumuona kijana wa Kitanzania akipiga hichi chombo kwa uweledi mkubwa ni wewe, lakini sana nilizoea kuviona kwa wazungu. So lazima tupende kuanza kujua historia yako, umetokea wapi katika swala nzima la kujifunza saxophone, eh?
Saxophone.
Saxophone.
Yeah, sure. Ni kweli ni story ndefu sana sana. Ise, yani nikisema nisimulie yote siwezi kumaliza. Mimi kwanza nimesoma mziki. Nimesoma shule ya mziki na bahati mbaya wakati nasoma shule ya mziki sikupata nafasi ya kukutana na mwalimu ambaye angenifundisha saxophone. Nilipata tu basic ambayo ilinijenga kunisaidia kuweza kujifunza saxophone nikiwa peke yangu, unajua. Yeah. Nimejifunza guitar, nimejifunza kinanda, nimejifunza music theory, lakini hii ilinipa basic kimsingi. Mimi saxophone, mimi kimsingi nilikuwa napenda vyombo ambavyo havipo sana mtaani kama violin, kama saxophone. Unajua mitaani tuna vinanda sana, tuna magitaa sana, unajua. Kwa hiyo nilikuwa napenda sana kujifunza vyombo ambavyo havipo. Saxophone ilikuwepo, though hakukuwa na mwalimu ambaye anafundisha saxophone. Kwa hiyo mimi nilianza tu kuwa, yani unajua ule utundu, unajua kutumia tutorials za YouTube na nini, nikawa najifunza saxophone pale shuleni. Hakukuwa na mwalimu wa saxophone. Lakini baada ya hapo interest yangu ilikuwa kubwa sana. Nilibidi nichukue saxophone yangu nyumbani. Sasa baada ya shule mimi niliamua tu kujifunza mwenyewe, ila basic niliyoipata shuleni ilinisaidia kuweza kujifunza mwenyewe nikiwa nyumbani. Tangia mwaka 2017 ya 2017 mpaka leo ni almost miaka 5. Yani kuona sasa mpaka sasa hivi naweza kusimama kwenye stage na nikaperform kwa watu na nini, ni miaka 5. Lakini story yangu ni ndefu sana. Nimefanya kazi za vumbini sana, unajua sana. Kwa hiyo ni story ndefu sana of course. Mpaka nakuja kukutana na watu ambao wakanipa idea za biashara na nini na nini, mpaka leo nimefika hapa. Of course ni story ndefu sana, sijui nianzie wapi.
Okay.
Hebu nipe idea.
Labda tuanze hapo ambako ulikuwa unasomea mziki. Kwa hapa Tanzania umesomea chuo gani mziki?
Kuna chuo kimoja kinaitwa Ruhija School of Music kiko Bukoba. Kwa wale wa Kagera wananielewa.
Huko ndiko ambako umeanzia hizi.
Of course it was church music. Ni muziki fulani wa kanisa sana. Sasa wewe kama utakuwa unajaribu kuwa specific kwenye aina gani ya muziki unataka, kwa sababu muziki huu ni mpana sana. Muziki uko aina nyingi sana, una categories nyingi sana. Kwa hiyo mimi pale nimesoma muziki wa church music. Of course mimi ni church boy, lakini hizi zingine hizi tunafanya kama sehemu ya kazi, unajua. Ya, kwa hiyo nimesoma muziki na huu muziki umenisaidia sana kujaribu kutengeneza mazingira ya kujifunza vitu vingi, kwa sababu nimepata basic kutoka katika chuo kabisa. Ya, na nina diploma kabisa ya muziki.
Kwa hiyo tosha kusema kwamba EMESAX ni mwanakwaya.
Swali gumu sana.
Kijana wa kanisa.
Mtego mwingi sana. Kijana wa kanisa of course. Mimi ni mtu ambaye ninamwamini Mungu vibaya mno. Yes. Pamoja na kwamba nafanya mashow na nini, of course mimi kwangu kule naona kama ni sehemu ya kazi. Unajua kila mmoja anapozungumzia swala la imani kuna wakati anakaa peke yake anazungumza swala la kazi. Unajua?
Yeah, pamoja na imani ni kwamba unajua kuna imani lakini pia kuna kazi. Ya, tukija kwenye kazi kwetu tutapiga kazi, lakini tukija kwenye swala la imani tutamsema Mungu sana sana. Yeah, na hatutaona aibu mwanangu.
Okay.
Yeah, sure.
Katika uongeaji wako hapa kuna sehemu umesema kwamba umefanya sana kazi za vumbi. Labda tuanze hapo. Eme, wewe ni kijana ambaye umetoka katika familia ya mazingira gani?
Mimi nimetoka mazingira duni sana bro. Mimi nimetoka mazingira duni sana. Baada ya kumaliza shule mimi nilikuwa tu nyumbani. Of course nilifeli. Mimi sijafaulu form 4. Ya, huo ni ukweli. Na baada ya hapo nilibahatika kupata nafasi tu ya kuingia katika masomo ya muziki. Of course I was interested in music. Nimefanya muziki mazingira ya church na nini, yule kijana ambaye anashinda church muda mwingi sana, unajua. Yeah. Kwa nimekaa sana church, nimejifunza vinanda, nimejifunza nani vyombo vya muziki sana church na nini. Baada ya hapo nilipata bahati ya kujiunga na masomo ya muziki. Baada ya hapo nimetoka bado nikaenda tena kufanya kazi church hivyo kama mwalimu wa muziki wa kanisa. Umeona? Sasa baada ya hapo nimekuja kuanza kuiona saxophone kama sehemu ya kazi baada ya kuanza kuwa nafanya covers za nyimbo. Unajua kabla sijaingia kwenye game kabisa nilikuwa ninafanya tu cover. Ilikuwa kama vile nani wanaita nini, wanaita unafanya for fun, unajua?
Kama zile challenge
Challenge tu, yani wimbo mpya umetoka, watu wameupenda, wanasema kwa nini wimbo nisiufanyie cover? Nafanya cover. Baada ya kufanya covers zile, nilifanya cover nyingi. Sasa zile covers zikawa nikaanza kuona kama vile zinaanza kunikutanisha na watu. Kama nakumbuka mtu wa kwanza kuni DM kabisa amependa kazi yangu, nilifanya wimbo wa Nandy. Nandy akani DM akaniambia, vipi tarehe fulani unapatikana, nina show yangu. Afu kipindi hicho nilikuwa mbali sana, sikuwa Dar es Salaam. Umeona? Nakumbuka mtu wa kwanza ni Nandy. Baada ya kunifuatilia akaona kwamba mna huyu sio, sijui, kwa sababu baada ya kuwa na DM bro, nani sister, vipi tunaweza tukafanya kazi na nini, hakunijibu tena, unajua. Ya, lakini mimi sikujali kwa sababu nilikuwa nafanya for fun, kwa nilikuwa na enjoy kitu ninafanya. Umeona? Baadaye nikaendelea kufanya zile covers, nikafanya. Baadaye mtu wa kwanza kabisa tena mwingine wa pili kunicheki alikuwa ni Mbosso Khan WCB.
wa WCB.
Akanicheki akasema, Heme, Eme, how are you? Uko wapi Eme? Kipindi hicho nilikuwa Mwanza. Akaniambia, oh, tunaweza fanya kazi. Nina nyimbo zangu nataka ufanye saxophone. Nikamwambia ye, niko Dar es Salaam. Mimi nilimdanganya niko Dar es Salaam kwa sababu mtu ukimwambia uko Mwanza inakuwa ngumu kidogo kuamini kwamba mnaweza kufanya kazi. Yaani anaona kwamba uko mbali sana, si unajua?
Nandy alikufanya uwe mjanja.
Yeah, of course, tunajifunza kupitia makosa, unajua. Yes. Mbosso akaniuliza uko wapi? Nikamwambia niko Dar es Salaam. Nakumbuka siku hiyo ilikuwa Jumatatu. Sina ile wala lile mwanangu. Akaniambia poa, Jumamosi nina studio session. Naomba tufanye kazi moja hivi, nataka ujaze saxophone kwa nyimbo yangu. Kipindi hicho yani nikiona DM ya msanii bro, unachanganyikiwa, unajua. Unachanganyikiwa sana. Bas nikaa ile ilikuwa Jumatatu, nikaa nimewaza kwamba Jumatano nisafiri niende Dar es Salaam ili Jumamosi walau iwe rahisi kukutana na nani?
Na Mbosso.
Na Mbosso Khan ili tuweze kufanya hiyo kazi. Jumatano ikafika kweli, nikaamsha Mwanza. Nakumbuka nilibeba begi, kabeba viatu si pea mbili, kabeba t-shirt moja na nini hivi. Yaani simple tu, si unajua?
Na mzigo wako, silaha yako.
Na mzigo wangu kama kawaida. Nakumbuka nilibidi nitafute mtu ambaye naweza kufikia kwake kipindi hicho. Kuna mshikaji ambaye nilikuwa namtegemea kabisa alinikataa. Sema oh, nitakuwa niko busy kidogo, sipo Dar es Salaam na nini. Ikabidi kuna mshikaji mmoja akaniambia kuna mwanangu ana nafasi kubwa sana ya kuweza kupokea, kwa hiyo hebu wasiliana naye. Kwa hiyo huyu jamaa ambaye alikuja kunipokea ni plan B. Umeona? Jumatano imefika bwana, nikaamsha nikaja Dar es Salaam. Of course nilikuwa nakuja kama vile nakuja wiki moja afu narudi Mwanza, unajua hivyo.
Nikafika mjini, jamaa akanipokea kweli, ule mshikaji ambaye ni Plan B, sasa ndo tunaonana kwa mara ya kwanza. Akamwambia, mwanangu una issue gani? Nikamwambia nina project na Mbosso, unajua. Afu una edify big, yani una project na Mbosso, yani kitu kikubwa sana, unajua. Yeah, of course. Oh, unajua wasanii ukiwa unawacheki wao, kuna wakati wana delay sana kukurespond, unajua. Lakini pale ambapo wao wanakuhitaji on time, wanakucheki, unafanya kazi. Sasa ilikuwa changamoto sana mimi kumcheki Mbosso kwamba mwanangu, vipi project tunafanya? Sasa project ilikuwa kama vile haijakaa sawa, umeona? Ilipita wiki ya kwanza, ikapita wiki ya pili, wiki ya tatu, mpaka mwezi mwanangu. Nipo tu mjini na hang, sina kazi na nini, yani sielewi kabisa, unajua. Of course nilikuwa na pocket money ambayo ilikuwa inanisaidia baadhi ya mambo mawili matatu na nini, kula unakulaje na nini hivyo, lakini ilikuwa changamoto sana mpaka Mbosso anakuja kunicheki ilikuwa tayari, ilikuwa mwezi wa pili kipindi nakuja, mpaka imefika mwezi wa sita, miezi mingapi, si minne hapo katikati. Yeah, sure, miezi minne katikati Mbosso anakuja kunicheki. Ilikuwa ni kipindi kirefu sana, na amenicheki, uko wapi? Kipindi hicho nakumbuka nilikuwa maeneo fulani hivi, nikamwambia nipo bro, nipo mjini, njoo tufanye kazi. Nikaenda tukafanya kazi ya kwanza. Nakumbuka kazi yangu ya kwanza nilifanya na Mbosso Khan.
Ambapo wimbo tayari ushatoka.
Wimbo ulishatoka. Of course tulifanya nyimbo nyingi ambazo zilikaa sana kabla hazijatoka. Ila kuna baadhi ambazo zilitoka, kuna zingine ambazo sijazisikia bado. Kwa mfano kama ile huyu hapa, huyo nampenda, huyu hapa, hiyo ni nyimbo ambayo nilifanya naye ya kwanza kabisa Mbosso Khan. Lakini baada ya kufanya kazi na Mbosso, ilikuwa ni nafasi ya kunikutanisha pia na Aba, ilikuwa ni nafasi ya kunikutanisha na Marioo, kwa sababu siku ile Mbosso anafanya project alifanyiwa na Aba. Sa ilikuwa ndio mwanzo wangu mzuri wa kukutana na hao wasanii hawa hivi.
Kwa ukakutana pale studio na Haba Process kama producer, lakini pia Marioo kama mtu wake, wote wanatokea crew moja Bad Nation, kwa hiyo ukamkuta pale.
Yes. Yeah, of course Aba alikuwa very interested. Alikuwa akipata kazi yake yoyote ile ambayo anahisi ninaweza kufit, alikuwa ananicall, ninaenda nafanya kazi hivyo. Na pia alisema kabisa kwamba vipi kama tutakuhitaji sisi uwe kama sehemu yetu ya kazi, tukipata show na nini, wewe uwe kama official saxophonist wa Aba nani Bad Nation na kitu kama hicho. Yeah, of course nilimwambia inawezekana kabisa, lakini of course nilikuwa najifunza vitu vingi. Si unajua kuna vitu vingi sana ambavyo mtu akija mjini lazima awe anajifunza taratibu, ajue sasa kwamba kipi ni kizuri kufanya na kipi ni kibaya kufanya.
Okay, kabla hatujaenda huko ambako ndo Haba anaanza kukuconvince labda kama inawezekana uwe kwenye crew ya Bad Nation. Umefanya kazi na Mbosso kwa Haba. Sijui hizo project zote nyingi ulizozitaja umefanya zote kwa Haba au kwa maproducer mbalimbali?
Kwa Mbosso, kwa sababu tokea siku hiyo tumekutana kwa mara ya kwanza pale Aba, nani Bad Nation kwa Aba, sijai kukutana naye tena.
Kwa hiyo mlifanya project pale.
Kwa kazi zote za Mbosso tulifanya pale.
Okay, sasa tuende kwenye upande wa maokoto. Sababu Mbosso amekuita. Mmeingia, alikwambia na project moja lakini pale mkaua kama 2 3 4 5. Vipi kwenye upande wa maokoto? Siku hiyo ilianza kubadili maisha yako?
Oh, kwa namna kubwa sana, kwa sababu ni kazi yangu ya kwanza, ilikuwa inanifungua macho. Kuna vitu nilikuwa ninaviamini na kuna vitu ambavyo niliviona kwa uhalisia. Kwa sababu mimi mtu ulikuwa ukiniuliza unafanya saxophone kwa bei gani, kuna ile mindset ya huko mavumbini huko matopeni huko unaibuka nayo hiyo, umenielewa?
50,000.
50,000 kama ulikuwepo vile, umeona. Lakini nachomshukuru Mungu ni kwamba Mbosso Khan alinilipa mara tatu ya kiasi ambacho nilikitaja siku ile. Kwa hiyo ilinifungua macho kwangu mimi, naweza nikasema kwamba ni ilinifungua, yani kuna namna fulani nilianza kuona kwamba yeah.
Fungulia dunia.
Yes, kabisa. Nikaona kwamba kumbe thamani yangu iko hivi. Yes, alinilipa mara tatu Sitaki kusema ni shingapi, lakini kiasi ambacho nilitaja mara tatu yake Mbosso Khan alinilipa. Kwa hiyo nikagundua kwamba kumbe thamani yangu iko hivi, lakini hata kama sio thamani yangu basi nikaelewa kwamba kuna moyo fulani wa yani wa utu wa kibinadamu zaidi, yeah, ambao Mbosso anao, kwa sababu kama nilitaja vile alikuwa na uwezo wa kunilipa vile vile.
Wa kibinadamu au wa kibinadamu ambao Mbosso anawe.
Ni kipindi hicho nilikuwa najitafuta sana, haijatoka bado, na ngoma ilikuja kutoka kwa wale ambao wanafuatilia sana mziki wa Mbosso,
Na hapo kumbuka ngoma haijatoka. Umemaliza tu kazi kakupa. Huyu hapa ilikuwa ni bonge moja la banga mpaka leo.
imetoka juzi.
Fanya vizuri sana.
Mimi nimefanya miaka mitatu iliyopita, miaka mitatu kama sio miwili. Hao wasanii, watu ambacho wanatakiwa kujua ni kwamba wana library ya nyimbo nyingi ambazo zinakuwa ziko tu huko ndani. Kwa anaangalia ni ipi itoke. Kwa hiyo nyimbo nimefanya ni kama miaka mitatu imepita. Yes, miaka mitatu imepita na imekuja kutoka juzi, lakini alinilipa hivyo. Yaani mimi kwangu mimi niliona kumbe kuna kitu alinifundisha na nilipenda sana hiyo kitu.
Okay. Baada ya kulipwa na Mbosso tunatoka kwenye upande wa maokoto, tunarudi sasa pale tulipoishia. Haba akawa anakuambia kijana, vipi? Kama vipi, kaa hapa Bad Nation, mtu akikuhitaji kwenye swala la wimbo, kwenye yani hapo ikawa kama saa uwe mwajiriwa pale, uchukue mkataba, uwe kijana katika vijana wa pale, si ndio?
Actually it was a good intention ya Aba kuniambia kwamba ni kwa sababu yeye Aba hakuja na contract. Contract inaweza ikawa ni labda ni sehemu ya kufunga usifanye kazi nyingine pengine, lakini uwe tu chini ya Bad Nation na ni ufanye kazi tu Bad Nation. Lakini mimi kwangu mimi niliona ni nia nzuri kwa sababu hakuja na alisema tu kwamba kama kutakuwa na show basi wewe unaonekana wewe, yani asiwepo saxophonist mwingine ambaye anaweza kuwa anaingilia kwenye show zetu na nini. Ilikuwa ni nia nzuri sana na of course ni kitu ambacho tunakiishi mpaka sasa hivi, kwa sababu show zote za Marioo ambazo amefanya live MSX nimeapia. Kwangu mimi haikunifunga sana kwa sababu mimi nina kazi, Mungu amenijalia, nimekuwa na kazi nyingi sana nje kabisa ya hizi show za wasanii ambazo nafanya. Kuna sehemu ambazo ninaitwa mimi kama MSX mwenyewe.
Okay.
Ya, ninaongea na mteja mwenyewe, ananihitaji mimi peke yangu, naenda nafanya. Lakini hizi za wasanii imekuwa ni sehemu tu ya muziki wangu ambao nafanya. Lakini ninachomshukuru Mungu ni kwamba hata au kina Aba wamehitaji kufanya kazi na mimi, wanafanya kazi na mimi. Umeona? Lakini pale ambapo ninahitaji kufanya kazi zangu, niko huru kabisa kufanya kazi zangu. Kwa hiyo sina mkataba kwamba unanifunga kwamba MSX ni official saxophonist wa Bad Nation.
Kwa hiyo hawezi kufanya kitu kingine chochote mpaka Haba aweze hiyo haipo.
There is nothing I can do. Yeah, hivyo hivyo. Yeah, hiyo haipo hiyo.
Okay. Sawa, sasa Eme, kipindi umekuja town, ulituambia kwamba umekaa takriban miezi mitatu ndio Mbosso anakuja kukuvutia waya tena. Hivi lolote la saxophone?
Bro, ni mihangaiko. Yaani ni mihangaiko, mihangaiko.
Okay. Ushawahi kupata idea labda ya kwenda kukaa barabarani katika miezi hiyo? Uliwahi kupata labda idea kwamba ngoja niende Kariakoo nikapiga, labda kuna watu
Actual idea ya kukaa barabarani kupiga saxophone mtu akulipe haikuwepo kwa Tanzania.
sio kulipwa, yani kama ile watu kukutolea vile vijizawadi.
Na naelewa kuna ile mtu anakupa tip, unapiga sax anakuja anaweka. Kwa Tanzania sikuwahi kuipata, lakini kipindi hicho nilikuwa nawaza nasema kwa nini sizamie nisiingie hata nchi za wengine, kwa sababu bahati nzuri ni kwamba nchi za wenzetu kuna saxophonist wengi sana wanafanya hiyo kitu na wanapiga pesa, kwa sababu unajua tunatofautiana sana culture. Umenielewa? Hivi vyombo ni vya wazungu.
Okay.
Vya kizungu. Sisi kwetu sisi yani kama vile of course tunatofautiana vitu vingi. Uwezo ukaenda posta mwanangu au Kariakoo ukasema kwamba mimi niweke bana speaker nipige sax eti mtu anakuja achangie na nini? Hamna. Sasa watakachokuona ni kwamba huyu vipi huyu hana kazi ya kufanya.
Ana kazi. Okay.
Yes.
Okay, hebu tumpe kwanza heshima Nandy. Tumpe kwanza heshima Nandy. Unaonaje kama ukitupigia kidogo cha kile ambacho unasema ndicho kilichosababisha Nandy for first time anaku DM?
Yes, huyo ndo EMESAX, mnyama ambaye anatisha sana kwenye upande wa hichi chuma. Huyu jamani balaa kweli kweli. Nadhani umesikia tu hiyo ambayo anapiga nandy, lakini amepiga pia ALIKIBA. Umempigia hivi magoma mangapi yale?
Nimepiga nyimbo ya ALIKIBA ambayo nimebahatika kupiga ni ya On Fire.
On Fire umebahatika kupiga studio session, lakini nakumbuka kwenye shows unapiga magoma mengi sana.
Studio session, eh? Lakini kwenye show nimepiga hiyo On Fire, nimepiga Mahaba, nimepiga nyimbo nyingi sana zingine, lakini hizo zimekuwa ni nyimbo ambazo nimeperform sana nikiwa na yeye.
Okay, kabla tujaingia sana kwenye upande wa ALIKIBA, nataka tuje tumalize kwanza kwenye upande wa nandy. Ulituambia kwamba nandy ndo alikuwa msanii wa kwanza anaku-DM, lakini baadaye kama mawasiliano kati yenu yakawa yamekatika, na yote ni baada ya kusikia kwamba wewe uko mbali. Sawa, ulivyohisi wewe, ulihisi kwamba nandy aliona baada ya kumjibu uko mbali akaona basi issue ishie hapo. Lakini baadaye ukapata issue ya Mbosso, ukaja town mkafanya kazi na Mbosso. Nadhani after wewe kufanya kazi na Mbosso, hapo ndipo ulianza kupata yale mashavu mashavu hadi pale Bad Nation pakawa kama nyumbani hadi leo hii. Sasa nandy ilikuwaje baada ya kuona tena kwamba huyu mwamba si niliwahi kuzungumza naye huko before alafu mimi nikachuna? Ilikuwaje tena mkaja kurudisha mawasiliano, na labda ilikuwa kwenye project fulani au ilikuwa katika mazungumzo kawaida?
Bado mpaka naweza kujibu kwamba mpaka sasa hivi unajua sijawahi kukutana na nandy, sijawahi, lakini baada ya kuwa ninafanya challenge zake, of course ameonyesha moyo sana wa kusupport. Unajua tunafanya challenge nyingi ambazo kuna baadhi ya wasanii wana respond, wana repost, wana share zile challenge, lakini kuna baadhi ya wasanii hawashare kabisa. Yani unafanya nyimbo ya msanii, unatoa pesa, sometimes kuna gharama ambazo unatumia ili uweze kufanya ile challenge ikamilike na nini, lakini they don't appreciate. Lakini nandy ni mtu ambaye naweza kusema ame appreciate sana challenge zote ambazo nimefanya na nandy, ame appreciate sana na fresh fresh, yani anytime.
Kwa hiyo DM sasa hivi wewe na nandy mna namba nandy unayo?
Sina namba yake, lakini nina chat naye sana kwa DM ya Instagram.
Na hajawahi kukuomba labda uhusike kwenye project?
Amewahi kunitumia namba ya meneja yake, akaniambia kwamba hebu wasiliana na huyu, kuna project tunataka tufanye. Nikawasiliana naye na of course tuko on process na nini vitu kama hivi hapo, yeah. Kwa hiyo mimi kwanza mimi kutaka namba ya msanii sio kitu ambacho ninaweza kunani kusema sana. Kikubwa ninachoamini kwamba kama mtu anaweza kukupata, it doesn't matter amekupataje, amekupata kwa DM, amekupata kwa namba na nini, it's okay, kwa sababu kinachozungumza sana huwa ni kazi, sio tu kuwasiliana bro, kujuana juana na nini sio haimatter.
Eme ana manage.
Ana manage of course.
Kwa hiyo sasa hivi ukitaka kupigiwa unyamwezi unapitia.
Yes, kuna mahali lazima upite. Okay. Yes, kuna mahali lazima upite, uongee tu, walizishe, mjiridhishe huko, afu uje huko kwangu umenyoka.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV,